Haleluya. Mirembe bosi. Haleluya. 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 Kwenye okhweka amanyinji ako mutakatifu we Roho Nyasaye mwekisi umanyi bindu bya Kristo amanyinji ka Yesu. Oh, amalaika Yesu amanyinji ko buyanzi bwe manyinji ko. Haleluya. Haleluya. Nataka nimujue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi zaidi. Nifahamu Yesu, oh, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haleluya! Wokovu uliokamilika umemwezesha dada yetu Sibora kufikia mahali alikuwa akitaka. Pia mimi na wewe tuliobaki tutafute wokovu ulio kamili. Haleluya. Nitakugusia neno kidogo kidogo nikipita. Haleluya. Hapa ni Jerusalem, mahali niliposaliwa, nikalelewa, nikakuwa mtu mzima, nikaanza kujifunza Ukristo katika Jerusalem. Nikawa kiongozi katika Jerusalem. Mirembe bosi. Wakati wowote mtu anapoaga dunia, wakikuita wewe kuhani kuenda pale, ya kwamba niende uombee mwili ili watu waanze kuimba. Mmejua niko wapi pale? Kuhani ukifika kale pale, kuna mambo inahitajika umfanyie huyu mtu kukemea mapepo ni kina gani, ndio utaomba apelekwe wapi? Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, wakipeleka mtu ile maiti hapo nje, kuna mambo inahitajika kuhani kufanya. Maombi ya pale sio ile uliomba akitoweka. Haleluya. Wakati tumeendesha mkutano, nataka kwenda kuzika mwili, mkienda pale mtoe huyu maiti, mweke karibu mlango. Kuna mambo ambayo utakemea, na kuna maombi ya kumwelekeza. Sio ile uliomba siku ya kuaga tu. Mirembe bosi. Wakati tunatembea na mwili kufika kaburini, kuna mambo unataka ukemee. Haleluya. Na kuna vitabu vitasoma usome katika hiyo maandishi, muombi aombe. Hata omba ile ilikuwa ya kwanza. Haleluya. Tukisha kuzika mtu asubuhi kwa ufufuo, yale maombi ya asubuhi ya ufufuo si ile ile uliomba siku hii ile. Siku 40 kama jana 39, yale mapepo utakemea, si ile ulikemea siku ile alipoaga tu dunia. Tumia nini? Akili. Mirembe bosi. Mahali unapoishi enda ujue wakati hii ni sehemu gani, ni kufukuza kina nani na kuomba maombi inaelekea wapi? Usiwe yote iwe uniform. Mirembe bosi. Wene mburireyo. Haleluya. Siku 40. Siku nini? 40. Jambo? Jambo. Siku 40 haikuanza tu katika Yesu. Siku 40 zilianza mapema. Mwanzo 7:12. Siku 40. Soma.
7:12, kitabu cha Mwanzo kinasema hivi: mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku.
Gharika ilipokuja, mvua ilinyesha siku ngapi? 40. Ikakoma. 40 days. Ikakoma. Haleluya. Haleluya. Maji ikakaa katika nchi siku 150. Siku 150, maji ikaanza kupungua. 8:6. Maji ikaanza kupungua. Ilipoanza kupungua, hii safina ikaenda kutua katika mlima wa Ararat. Simejua hivyo? Soma pale.
Ikawa baada ya siku 40 Nuhu akafungua dirisha la safina alilolifanya.
Haleluya. Alipotua safina ilipotua katika mlima wa Ararati, nilikaa hapa siku 40, ndio wakafungua madirisha na milango.
40.
40 imepatikana mara ngapi?
Mara mbili.
40 inafanya kazi kwa jambo la Mungu. Katika uwezo wa Mungu kuna 40 kutoka huko nyuma. Haleluya. Luka 4:1. 40.
Luka 4 kuanzia penyewe.
Mstari wa kwanza.
Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akiongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Mirembe bosi. Alienda siku ngapi? 40. Musa mlimani alikaa siku ngapi? Haleluya. Yesu akifufuliwa siku ngapi? Kwa hivyo 40 ina maana kwa mtu wa Mungu anajua. Roho alitupa 40 kuna mahali. Safina ya huyu imefunguliwa siku 40 kwenda mbinguni. Mrembe bosi. Haleluya. Kwa hivyo 40 sio kitu ya kuficha, ni ya kuweka wazi. Ukitembea kwa 40 usio mtu fukufuku. Ujue 40 inafanya kazi. Kama wewe ni Mkristo, siku ya 40 kanisa lilikaa likamwelekeza Yesu kumwaka Yesu. Akapaa kwenda wapi? Mbinguni. Yesu ndiye ingenere kerika. Munonde kulonde wina Yesu. Ukimfuata Yesu utajua maana ya 40. Haleluya. Mirembe bosi. Haleluya. Mwami amulinde.
Ngari noluchendo, yeah, noluchendo, ngari noluchendo. Oh, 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 Yesu noluchendo. Oh, Yesu noluchendo. Oh, ngari noluchendo.
Nyumbani watawala wamekalia kiti, kwetu nyumbani watawala wamekalia kiti, kwetu nyumbani watawala wamekalia kiti, kwetu nyumbani wateule wamekalia kiti, kwetu nyumbani wateule wamekalia kiti.